Ikisha tayari Vespa umeweka hapa, ndio umeweka barabarani. Tunakusudia nini? Lakini bini hii inahudumia duka gani? Na hili hapa sitaki, weka duka lako na yeye aweke duka lake. Umeelewa vizuri? Tusifanye masiara. Tusifanye masiara kabisa.
Oya, na huyo hapo huyo unaona duwasha letu ile la taka ile.
Hii Vespa iondoke, sijataka ipaki hapa, sio sehemu ya parking. Duka lako lina thamani ya kiasi gani? Kwa hiyo hatushindi kununua ndoo ikajitegemea kwa kila duka. Sitaki kuona ndoo moja inahudumia maduka mawili matatu. Kuanzia leo, kuanzia sasa, kila mmoja hakikisha nikipita baadaye alikuwa hajakamilisha duka linafungwa. Nakushukuruni.
Hao ni baadhi ya wafanya biashara mbalimbali wa maduka kwa mkoa wa Mjini ambao wamefungiwa na kutozwa faini kutokana na ukaidi wao wa kutotaka kutii maagizo ya serikali ya kuweka maji yanayotiririka na sabuni au vitakasa mikono maarufu sanitizer kwenye maduka yao kwa ajili ya wateja wanaoingia na kutoka ili kuweza kujikinga na virusi vya COVID-19.
Basi nasema funga duka lako mpaka utapokuwa tayari. Kitakasa mikono kipo, ufungue duka lako. Sawa? Nasema tena, funga duka lako. Funga sasa. Kaingia kule utajua vipi? Nasema vipi? Funga duka lako kwanza. Kisha hiyo utakuja discussion. Ili ya huku ndio nje sitaki. Funga duka lako mpaka utapoweka. Hizi hapa. Funga duka lako.
Akizungumzia lengo la kufanya ziara hiyo, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini Magharibi Saidi Juma Ahmada amesema kuwa ziara hiyo ni kwa ajili ya kuangalia kama maagizo yaliyotolewa na serikali yametekelezwa au la.
Lengo la ziara hii kwanza, kusimamia maagizo ya serikali yaliyotolewa, kwamba matangazo mbalimbali yametolewa kwenye vyombo vya habari kwa namna ya hali halisi ya maradhi haya ya corona yanavyoendelea. Kuna jitihada zinatakiwa zichukuliwe kwa wananchi, kwa wafanyabiashara. Sasa tukiwa Baraza la Manispaa Mjini tumehakikisha kwamba tunapita katika maduka mbalimbali ndani ya maeneo tofauti kama tulivyoanza eneo la Mchangani, Mbuyuni, Vikokotoni pamoja na soko la Darajani. Lakini kubwa zaidi kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanakiuka ama hawafati maagizo yaliyotolewa. Lakini tulichokifanya leo, na nyinyi wenyewe ni kwa mashuhuda, tumefunga maduka. Tumefunga maduka na tumewachukua kwa ajili ya kuwatoza faini maalumu, ikiwa ni fundisho kwa wengine, kila mmoja atii agizo la serikali. Jambo ambalo tumeliona nyinyi wenyewe kwa mashuhuda, maduka tofauti tumeweza kuwafunga na kuhakikisha kwamba wanafuata maagizo ya serikali.
Kutokana na wananchi kuonekana kuwa wakaidi kuelewa maagizo yaliyotolewa, mkurugenzi amewataka wananchi hao kama hawana kazi maalum wakae majumbani ili kuweza kuepuka janga hili. Kama unavyoona wengine kwanza wanaendelea kunywa kahawa na kustarehe kama kawaida.
Inatoa matangazo mbalimbali.
Sawa.
Mikusanyiko haitakiwi.
Tumekusikia jamani, tumesikia.
Leo hii mnavokaa kama hivi tunakusudia nini?
Sisemi mimi maneno hayo, sisemi mimi maneno hayo.
Hatutaki kutumia nguvu. Bado tunatoa elimu, bado tunawaambia wananchi kwa utaratibu uliokuwa bora. Hatutaki mikusanyiko.
Haya, nadhani nisamee mimi naam.
Mzee wangu, kwa kukuheshimu kabisa, wasikae watu katika mfumo kama huu.
Mimi bwana nilipofika rasmi tusijaiweka chini, naambia jamani, tumekusanyika, jamani, tumekusanyika, lakini kila mmoja ami huyo mama utakuja kunyungusha. Haya, tuanze.
Sasa mimi nasema tena, nikiona mara pili kama hivi tutakuchukulia hatua mzee wangu,
Haya.
Lakini katika ziara hiyo wengi wameonekana kuitikia wito kwa kutekeleza maagizo yaliyotolewa na serikali ya kuweka maji yanayotiririka na sabuni, na wananchi pia wameitikia wito kwa kuweza kunawa pale wanapoingia katika maduka hayo na kutoka. Lakini kati ya hao wapo baadhi ambao bado masikio yao wameyaweka pamba.
mpaka utapokuwa tayari. Kwanza nakushukuru umevaa maski, funga duka lako.
Mtu akifika ndo ananawa hiyo hapo, ndo pale kwenye mlango
Watu wanafika katika maduka wanaonesha hali halisi ilivyo, wananawa mikono. Ndio
Usiweke ukumbini.
Haya baba. Haya baba.
Mlango wa chooni weko chooni.
kule kajisahau, huku kuna hudumia maduka hapungui 10.
Tumeweka kila njia, ni huku kwa kuingilia na huku.
Huku nyuma tumeweka, nenda kaangalia.
Ipo huko?
Nenda mheshimiwa, sasa tuweze kukudanganya sisi. Hili la kwetu sote hili.
Ipo.
Tukizarau ndo tumeumia sote.
Okay, hapo afadhali.
Unaona? Haya.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni jukumu la kila mmoja kutekeleza maagizo yote tunayopewa na serikali yetu ili kuweza kuondokana na janga hili la corona. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.